Dunia, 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 dunia imenielemea.
E bwana, hii hapa ndio PMBet na hii ndio Royal Win Plus. Kaka, hongera sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Cyprian Atanas Magosi.
Ilikuwaje kuwaje?
Mara nyingi napenda kucheza Aviator, lakini pia na Sun of Egypt.
Hii taarifa uliipokea ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani asubuhi nilijisikia furaha sana.
Website ni www.pmbet.co.tz.
Wewe basi tena umetosha, umeshaisha huo. Wewe inatosha hii.
Ah, bwana acha njilambe.
Eh eh. Kwa sasa hivi unajilamba kwenye uji.
Eh, unadhani nitajilamba wapi? Uji ni mtamu Sindi. Unatia vitu gani? Mbona ule uji nilikuwa nakunywa mwanzo sikuwahi kabisa kupata ladha kama hii.
Bwana, umo labda vilivyozidi viungo viungo tu, lakini uji ni kama zamani. Si unajua kadi siku zinaenda kuna vitu unaongeza ongeza ili wateja wasikuchoke.
Mm. Navisikia vitangawizi vitangawizi vigiligilani. Kuna kitu.
Kwa hiyo niyo nakupitishia.
Eh, huo unaniletea yani kibidi. Nataka niwe wa kwanza. Yaani ule uji wako unaopika asubuhi na mapema. Uje hapa naletea nakuwa nauzindua mimi. Nikishakunywa ndo nawapelekea watu wengine. Sawa.
Haya bwana. Achana nayo bwana.
Kwa nini tena?
Hivyo unavyoona kabisa mimi nachukua hela yako. Wewe hiyo baki nayo. Siku nyingine ikitokea mimi labda nimekwama huko nitakwambia. Au huko mbeleni ukianza kunipa nitakuwa napokea, lakini sasa hivi mimi nakushukulia kama staff tu.
Ah, Sindi, unajua hiyo ni biashara. Ninavyokupa hivi naenda kuongeza mtaji mwingine ili maisha mengine yaendelee. Sasa unakataa kwa nini?
Amna, usijali, achana nayo.
Ah, basi inshallah nitaenda kuitoa sadaka hii.
Kwa hiyo hapa sasa mimi ngoja nitoke. Maana unaniona hapa na uji wangu niende nikamalizie malizie. Kingine bwana, hem jitahidi ndugu yangu. Humu ndani atakabadilike mudi. Unajua wewe hapo umeshabadilika sasa hivi, shem mmoja mzuri. Hutaki kuishi mazingira haya bwana. Hata tia wavu, vipazia na humu ndani pabadilike bwana. Sio vizuri kuishi hivi.
Ni kweli Sindi unachosema. Maana nimerudi, sijaanza bado kazi. Nipo tu natoka madrasa narudi nyumbani, madrasa nyumbani. Kwa hiyo upo huo mpango. Mungu akijalia inshallah tutaweka sawa madirisha, rangi rangi nini, mazingira yawe mazuri.
Haya sawa, Mwenyezi Mungu akujalie tu. Mimi basi ngoja niende zangu. Si unajua tena nikamalizie uji wangu hapa, mambo mengine yaendelee. Ila una uji hapo kwenye ndevu. Na hapo juu.
Hey.
Ehe, hapo pembeni.
Na hapa. Yaani bila wewe nisingejua kabisa. Ndo haya mambo unajua kuishi mwenyewe. Ningetoka hapa madrasa huko alifa tateni ani mwisho wa siku nde ustazi una uji.
Haya bwana, mimi ngoja niende.
Sindi. Samahani. Hivi hujapamisi?
Nini?
Mazingira ya humu ndani.
Ila Mudi bwana. Hivi bado hujakuwa tu? Hujaacha hayo mambo yako. Mimi naenda bwana. Tutaonana siku nyingine mshikaji wangu.
Wewe, mbona unanuka jasho sana wewe? Alafu hii nguo tangu umevaa leo sina siku ya tatu. Mbona hujabadilisha nguo? We Manyanya.
Kaniwekee maji ya kuoga.
Wewe una nini? Alafu jana hujanipigia simu siku nzima, nimekaa nasubiri simu yako hukunipigia. Mimi mwenyewe nikawa naogopa kukupigia nikajua upo na mke wako. Vipi? Manyanya.
Wewe si nimekwambia kaniwekee maji au?
Alafu mbona kama unanukia pombe wewe? Unakunywa pombe? Sasa kabla sijakuwekea hata hayo maji, unabidi kwanza ule, alafu ndo nikuwekee maji ukaoge. Sasa nimekuandalia chakula kiko cha moto. Jitahidi ule ili upate nguvu. Ngoja mimi nikakuandalia hayo maji ya kuoga. Sawa? Umenielewa?
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati.
Manyanya. Sasa mbona chakula chenyewe hujala muda wote? Umekaa tu na kiangalia angalia mpaka kinapoa. Una matatizo gani? We Manyanya, wewe una matatizo gani? Eh? Unajua hata mimi mwenyewe unanitisha, unanikosesha hata amani. Basi kama ni mimi nimekukosea niambie. Wewe.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Nifungulie. Nifungulie.
Vipi, kuna shida gani? Mbona unapiga kelele wakati watu wamepumzika?
Nashukuru kwa kunifungulia kakaangu, nahitaji kuondoka, nimeshakaa humu ndani muda mrefu sana.
Sawa, mimi sikukatazi kuondoka. Ila kikubwa tu kama unavyojua chumba kinalipiwa. Inabidi ulipe madeni yaliyobaki, unaruhusiwa kuondoka.
Ha? Madeni tena kakangu, mimi sihusiki chochote na kuhusu masuala ya kulipa.
Hahusiki vipi yani? Wakati wewe tunakufahamu umekuja na mwenzako hapa ndani. Alilipa siku moja tu. Hizo zingine zote alisema mtalipa wakati mnatoka. Naye kuanzia asubuhi alivyoondoka tunampigia simu hapatikani.
Sasa unafikiri sisi tutakuaminije? Lipa madeni yaliyobaki uondoke.
Mimi mtu mwenyewe simjui, nimekutana naye tu siku moja, tena ilikuwa usiku ndo nikaja naye mkanifungia mpaka leo.
Sasa ili nikuruhusu uondoke hapa, kuna mawili. Uache kitu chako cha thamani au msubiri huyo jamaa mpaka atakaporudi. Maana inasadikika kasafiri na hatujui anarudi lini, maana simu yake haipatikani. Au twende polisi kwa msaada zaidi.
Kakaangu, polisi tena? Nakuomba kakaangu tusifikie huko. Mimi sio mhalifu, mimi ni mgeni tu nimeletwa hapa, sijui chochote. Basi ngoja niwapigie ndugu zangu.
Hilo utajua wewe, wapigie ndugu zako, ukope. Sisi kikubwa tu tupate deni letu lilipe basi.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali. Namba unayopigia haipatikani.
Sasa kakaangu, samahani, mimi ni mtu mwema tu, nilikuwa naomba niende nyumbani afu baadaye narudi kuja kulipa madeni yenu. Nakuomba kakaangu.
Hatufanyi biashara ya kitoto. Kama imeshindikana zaidi, acha hiyo simu, kazunguka, ukirudi utakuja uchukue.
Kakaangu, simu tena. Mimi ndo naitegemea. Kakaangu, nakuomba niende, nitarudi nawaletea hela zenu.
Dada, tunacheleweshana, muda wa kazi huu. Tupe simu, tembee.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.
Kakaangu, basi nilikuwa naomba nisaidie hata nauli, maana mtu mwenyewe aliniambia atanipa hela, naona tangu kaondoka hajaniachia chochote.
Hayo ni mambo mengine tena.
Wapambanaji wa Mungu.
Twende tutajuana huko mbele.
Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey, nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Mtu kati kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Dunia
The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa Mungu. Hey.
Siku ile nakupigia simu nakwambia bwana, wewe ndio mshindi wetu bwana wa Toyota IST, ukawa uamini, unauliza ni kweli? Hii bwana ndio ushindi wako wa Royal Sports Toyota IST.
IST.
Mzigo huu hapa.
Yaani mimi najisikia furaha sana kwa ushindi huu.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli katika maisha yangu utaweza kunisaidia sana.
Kila baada ya wiki 5 tunatoa magari. Wewe cha kufanya ni kujiregister tu na www.pmbet.co.tz.
Manyanya.
Mm.
Umeniambia leo nataka kulala hapo, nimefurahi, lakini sasa naona hutaki hata kuongea na mimi, sasa sijui mwenyewe. Basi amka hata tuongee ongee, tucheke, tufurahi. Alafu unajua mimi leo nimekumisi sana. Nataka tufanye hata kidogo tu. Mimi nataka bwana.
I'm sorry. Mwili wangu na akili yangu hawezi kufanya kitu chochote kile siku ya leo. I'm not okay. Kuna namna naona kama nimepigwa na ganzi.
Nachoweza ni kupumua tu. So siku nyingine naomba niache leo.
Manyanya, umekuwaje? We Manyanya, ukataa kitu kama hicho wakati unapenda? Ah, bwana, afu mimi sitaki maigizo, mimi niko serious. Mimi nataka bwana. Bwana, mimi nataka.
Unisikii ninachokwambia? Simesema uniache? Kwani mimi nikiwa niko vizuri kitu kama hiki huwa mimi nakunyima? Si unanielewa hali yangu? Kwa nini sio muelewa sasa? Au niondoke nikuache mwenyewe humu ndani? Kuwa mwelewa basi. Ah.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa si wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa mo.